Sasa kwa sababu tasa anakuwa hawezi kabisa kupata ujauzito, ni kwa sababu maumbile, yani sababu zinakuwa kubwa hasa ni za kimaumbile. Unaweza kawa kama ni mwanamke, unaweza ukakuta kile kiungo chake cha uzazi anakuwa hana. Kwa hiyo unaweza ukakuta ile sehemu zake za siri za mwanamke anakuwa hana, na ndio maana kuna wengi tu wamezaliwa hawana jinsi, manake hajulikani kwamba ni mwanamke au ni mwanaume. Kwa hiyo huku nje anaweza akawa na umbo la kike, lakini ile jinsi yenyewe ambayo inamtambulisha yeye ni mwanamke hana, yani pale kuko flat kabisa, hakuna sehemu yoyote. Kwa hiyo hizo ni sababu za kimaumbile. Licha ya kuwa wengine wanazaliwa inaziba, lakini wanakuwa kidogo wanafanya upasuaji kidogo inakaa. Sasa mwingine huyu ambaye ni tasa ni kwamba huku nje kunakuwa kuko flat, yani kumeziba mpaka ndani kunakuwa hakuna tena nini njia.
Kabisa.
Naam, kwa hiyo anaweza akawa hana kiungo kuanzia huku nje. Lakini vile vile yawezekana mwanamke huyu ule mji wa mimba anakuwa hana. Huku nje viungo vyake anakuwa navyo vizuri tu, lakini kule ndani ule mji wa mimba, yani uterus, anakuwa hana. Kwa hiyo huyu hata akiwa anakutana kwenye tendo la ndoa na mwanaume tunasema hatuweza kupata ujauzito kwa sababu ule mji wa mimba anakuwa hana. Hivyo basi mimba haiwezi ikatunga kwa sababu hakuna sehemu ya kutungia. Naam. Lakini vile vile mwanamke huyu ambao ni tasa, yawezekana ile mirija ya kupitishia mayai anakuwa hana, labda mfuko wa uzazi upo, lakini vile vile tunasema vile viwanda vya kuzalisha mayai yani ovaries zinakuwepo, lakini sasa mrija ambao unatakiwa kutoa yai kutoka kwenye kiwanda kuja kwenye mji wa mimba unakuwa haupo.
Mm.
Naam, kwa hiyo tunapozungumzia tasa anakuwa ana sababu kubwa zaidi hasa za kimaumbile ambazo zinazuia moja kwa moja kutopata ujauzito.
Mm. Ujauzito, okay.
Naam, lakini tunapozungumzia mwanaume yule ambao ni tasa ambao vile vile anaweza akaitwa hanisi.
Mm. Hanisi
Tunasema kama ni mwanaume huyu unaweza ukakuta hana lile jembe kabisa la nini? La kizazi.
la kizazi.
Na unaweza ukakuta lile jembe hana yule mwanaume.
Mm.
Yuko flat kabisa.
Okay.
Naam, lakini vile vile inawezekana hana zile kokwa, manake kwenye korodani ndani yake kuna zile kokwa ambazo zinazalisha, kuna zile kokwa ambazo zinazalisha zile mbegu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unakuta hana. Kwa hiyo kama mbegu hamna, kiwanda hakipo, manake hakuna mbegu ambazo zinafanyaje, zinazalishwa.
Zinazalisha
Kwa huyu hata akikutana na mwanamke hataweza kumpatia nini ujauzito, kwa sababu hakuna mbegu ambazo zinarutubisha yai.
ujauzito, yai.
Lakini vile vile tunasema mwanaume huyu yawezekana
Mm.
tunasema mwanaume huyu yawezekana ana udhaifu mkubwa hasa wa kimaumbile. Kivipi? Tunasema lile jembe lake linakuwa na changamoto, manake halisimami moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Naam, halisimami moja kwa moja. Yawezekana kipindi cha kuzaliwa alivyokuwa kipindi cha ujauzito alikuwa yule mama yawezekana alikuwa anatumia pombe kali au vipodozi vikali, au mama yule alikuwa haendi kliniki. Kwa hiyo lakini vile vile alikuwa hatumii zile folic acid ambazo anapewa fefo zile, kwa sababu zile zinasaidia maumbile ya mtoto yaweze kukua vizuri, asiwe na upungufu wowote ili za mgongo wazi, wala lile jembe lisiwe na changamoto yoyote, wala vile viwanda visiwe na changamoto yoyote.
Mm. Yote.
Naam, kwa hiyo inawezekana amezaliwa hivyo, yani jembe halisimami.